Wa West TV.
Asante. Kwa jina anaitwa Jabiri Musa, ni shabiki wa klabu ya Simba na mwanachama pia wa tawi la Simba la mpira na maendeleo. Labda kutokana na jinsi ilivyokuwa kuelekea mechi ya Simba na Yanga ambayo inafanyika leo siku ya tarehe 5 saa 11 jioni, nina imani kabisa kwamba vikosi ambavyo vitashushwa katika kuelekea mechi hiyo, nikianza na timu yangu pendwa ambayo ni timu ya klabu ya Simba ambayo naishabikia, niseme kitu kimoja kwa Robertinho kama kocha mkuu wa klabu ya Simba, nina imani leo atakuja na kikosi ambacho kina mkakati wa kuweza kucheza kutokana na hali ya hewa ilivyo. Na kwa viashiria ambavyo nimeviona na jinsi mazingira yalivyo, nina imani kabisa golini anaweza akaanza na Aishi Manula, namba 2 akacheza Shomari Kapombe, namba 3 Shabalala, namba 4 Inonga Baka, namba 5 Shemaloni, namba 6 anaweza akaanza Ngoma, namba 7 akaenda Kibu Denis, namba 8 na imani ataanza na Kanuti Puting, namba 9 ataenda na Baleke, namba 11 na imani anaenda anaweza na Saido, namba 10 akacheza Chama. Hicho ndio kikosi ambacho naweza nikasema kwamba kinaweza kikaanza kwa siku ya leo kutokana na aina ya kocha niliyokuwa naye na aina ya mfumo ambao itakuwa nicheze na Yanga Afrika. Lakini pia hii mechi itakuwa imechagizwa na vitu vitatu. Cha kwanza imechagizwa na mfumo mzima wa mpira miguu kuelekea katika ile dabi ya Tanzania. Ni dabi ya Tanzania ambayo kama ni ya tatu Afrika. Kwa hiyo ni dabi ambayo ni kubwa, lakini pia hata Yanga Afrika wataingia wakiwa wanachagizwa pia na aina ya kikosi chao ambacho wanacho. Lakini na imani na timu yangu ya Simba, na imani na mpira leo, na imani pia na viongozi wa klabu ya Simba ambao wataenda kuchagiza kuweza kupata matokeo, hususan hii kamati ambayo imeitwa na imeteuliwa na mwekezaji mkuu Mohamed Dewji Mo. Hii kamati mimi naweza nikasema ni kamati babu kubwa kuelekea katika mashindano kama haya na kuelekea katika mechi kama hizi. Kwa hiyo Yanga Afrika akiingia kwa nidhamu, asipotuheshimu sisi wana Simba, Yanga tunaweza tukamfunga goli nyingi, lakini kama ataingia kwa nidhamu, nina imani mechi lolote inaweza kafanyaje likapatikana kutokana na aina ya wachezaji Yanga aliyokuwepo, kwa sababu Yanga ina wachezaji ambao ni vijana au pia wanajituma, lakini Simba ina wachezaji ambao ni wakubwa katika mafanikio, lakini pia wanacheza kwa malengo makubwa. Sasa hapo tajaji mwenyewe mtazamaji na utajaji mwenyewe mchambuzi wa mpira na shabiki mwenzangu, nani ambaye anaweza akapewa asilimia za kuweza kupata matokeo mazuri? Lakini kwa mimi kama shabiki wa Simba Jabiri Musa, mimi kama mwanachama wa tawi la Simba la mpira na maendeleo kazi kazi, mimi nasema kitu kimoja kwamba Yanga leo anaenda kufungwa na Simba sio chini ya goli 3 au 2, kutokana na aina ya kikosi kilichokuwepo, aina ya kocha aliyokuwa naye, aina ya viongozi waliokuwa nao, aina pia ya washabiki na sisi wanachama ambao tuliona. Ndio maana unakuta hata katika ununuzi wa tiketi nyingi wamiliki wa uwanja wenyewe wameona kabisa jinsi gani watu ambao wananunua tiketi kwa wingi. Simba Sports tunaongoza kama washabiki kununua tiketi na kuujaza uwanja. Nina imani kabisa hata wenzetu nao, hata kama atasema sio mechi yao, lakini watanunua, watakuja. Lakini na imani Simba tutakuwa wengi sana. Hivi hapa nilipo najiandaa na nimeshajikoki, nimeshavaa kwa ajili ya kwenda kuiangalia mechi ya Simba na Yanga, ambao mechi hiyo itaenda kunipa taswira mimi sasa ya kuelekea katika kumvua Yanga yale mataji ambayo alikuwa nayo anayashikilia. Nishaanza kumvua kwa jamii, natakiwa sasa nimvue ligi kuu, na ligi kuu kumvua kwake ni mechi ya leo, mimi nishinde ndio niweze kumvua Yanga Afrika haya mataji, kwa sababu endapo leo Yanga nitamfunga, basi nadhani washabiki wa Yanga watakimbilia kusema ligi mbovu, ligi haifai, kwa sababu nitakuwa nimemwacha pointi 3 na nitakuwa pia na mchezo mmoja mkononi. Kwa hiyo nina imani kabisa na mechi hii, na nina imani kabisa na benchi la ufundi kupitia Robertinho. Ninamwamini kocha huyu na ninamkubali na nina imani atafanya mengi. Kwa hiyo kupitia kituo hiki cha television naweza nikasema kwamba mpira utachezwa, lakini 90% nampa Simba Sports kushinda mechi hii kutokana na maandalizi tuliojiandaa. Kwanza tumejiandaa nje ya uwanja vizuri, tumejiandaa ndani ya pitch vizuri, tumejiandaa pia na washabiki, mchezaji wa 12 ambaye ni mshabiki vizuri. Hata yeye mwenyewe mtangazaji utaenda kuona washabiki ambao watakuwa ni wengi na watakuwa ni wa Simba Sports Club kutokana na jinsi tulivyochagizwa na msemaji wetu, msemaji la Kafu Ahmed Ali, ametuka taswira vizuri, na kutokana pia na bilionea kijana Afrika na bilionea namba 1 Tanzania Mohamed Dewji Mo alivyotuchagiza kama mwekezaji mkuu wa klabu ya Simba, kama rais wa heshima wa klabu ya Simba. Hiyo mimi naweza nikaona kwamba ni moja ya taswira ambayo itasababisha tujaze uwanja. Pia na hii kamati ambayo ameipendekeza kwa bodi na bodi wakaipitisha, mpaka sasa hivi tunaona bodi imesimama kupitia mzee wangu Hassan Dalali, kupitia mzee wangu Kaduguda, kupitia Kaburu. Nadhani hawa watu wanajua, Aveva wanajua kabisa kwamba mechi hizi zinahitaji nini. Kwa hiyo kama Yanga ataenda kwa kusuasua, basi naweza nikamfunga zile 5 zikarudi ambazo tulimfunga kipindi kile tukiwa na Okwi, hata leo zinaweza zikapatikana. Kwa hiyo mimi nasema washabiki wa Simba na wa Yanga tununueni tiketi kwa wingi, Ujaze uwanja wa Mkapa, kwa sababu dabi ikishakuwa ni ya tatu Afrika lazima ihudhuriwe kwenye viwanja na washabiki wao wanaikubali na wanajaa. Kwa hiyo mimi nina imani tujae uwanjani, tununue tiketi tuende tukaangalia mpira, tutaona mpira mzuri na tutafundishana soka, na vile vile tunataka baadhi ya timu nyingine zitoke kule zije huku kutokana na mpira tutakaoonyesha. Sisi ndio wakubwa wa mpira, Simba na Yanga ndio wakubwa. Kwa hiyo timu nyingine zote zitaiga kutokana na sisi tutakavyokuwa waungwana. Mimi nikifungwa nitavumilia na Yanga, lakini pia nikimfunga naye avumilie. Lakini shabiki tubakie kuwa shabiki na mchezaji aendelee kubakia mshabiki na kiongozi aendelee kuwa kiongozi. Mimi kazi yangu ni moja tu, kushangilia na kuunda kukubali matokeo yoyote ambayo yatatokea, lakini kwa 90% Yanga naweza nikamfunga. Kama ataingia kwa tahadhari basi atapunguza magoli, lakini Yanga kumfunga mimi nina imani kabisa kwa asilimia hizo 90 Yanga namfunga goli nyingi, ili niweze kujiweka katika sehemu nzuri kuelekea kuchukua taji la ligi kuu ya Tanzania bara. Ndugu mtangazaji, ya kwangu mimi hayo kama Jabiri nasema kwa Mkapa twendeni, na kwa Mkapa huwa mara nyingi sana hatokagi mtu. Unajua watu wengi sana mtangazaji wanatoaga mfano wa mechi ya Tanga. Mechi ya Tanga ni mechi ya Tanga na mechi ya kwa Mkapa ni mechi ya kwa Mkapa. Aina ya mpira ambao umechezwa Tanga kwenye ngao ya jamii na aina ya mpira ambao utachezwa katika uwanja wa Mkapa leo ni vitu viwili tofauti, kwa sababu uwanja wa Mkapa una upana wake na una marefu yake na ni uwanja ambao una historia nzuri kwa Simba. Kwa hiyo nina imani kabisa kwamba ile historia ya mechi ya Tanga itaenda kufunikwa leo na historia ya mechi ya kwa Mkapa. Kwa Mkapa ni uwanja ambao unachezwa na wachezaji ambao wako sawa, wametimia. Lakini pia nina wasiwasi na kocha wa Yanga, anaweza akaenda na mabeki kama watano hivi kwa ajili ya kwenda kuzuia zaidi. Sina imani kama anaweza kumchezesha mtu kama Yao Yao kwa ajili ya kushambulia, kwa sababu Yao Yao ni mchezaji ambaye bado hajacheza na timu ngumu ya kuikaba. Amecheza na timu nyingi ambazo yeye anatakiwa akashambulie tu, kwa hiyo hajauliza maswali yoyote. Katika toka aingie ndani ya Yanga, mechi aliyocheza yeye hajaulizwa maswali ni mechi nyingi kuliko mechi moja tu ambayo ameulizwa ile ya Tanga. Kwa hiyo nina imani mwalimu wa Yanga anaweza kuingia na tahadhari hiyo akawa na wakabaji tu. Rai yangu tu kwa mwamuzi ambaye amesimamia mchezo huu, sitaki kumtaja jina wala sitaki kumjua. Rai yangu tu akafuata sheria 17. Kama mtu akikosea basi amwadhibu. Kwa sababu kuna staili moja baadhi ya wachezaji wanaleta uhuni ndani ya pitch, alafu refari akawa anavumilia, basi itakuwa sio washabiki mara nyingi sana tutakuwa tunapiga kelele kwa njia ya kumlaumu refari. Lakini kama mwamuzi ataangalia uhuni wa kwenye pitch ambao unafanyika, akiona kabisa kama tafasiri ya sheria namba fulani mchezaji huyu kaifanya, ifanyie maamuzi hata ndani ya 18, ifanyie maamuzi hata ikiwa muda umeisha, ifanyie maamuzi, usiogope. Lakini kama mwamuzi utaenda kupepesa macho, utaharibu game na pia washabiki wataendelea kukulaumu. Wewe angalia toka ligi imeanza sasa hivi, lawama nyingi sana hampati kutoka kwa washabiki. Lawama nyingi zimekuja katika chombo chenu husika cha waamuzi cha TFF ndio kinaamua. Lakini sisi washabiki huku mtaani tulikuwa tuna enjoy tu ligi kuu, tulikuwa tuna enjoy tuna enjoy mpira. Kwa hiyo hata uamuzi wenu utaenda kukamilishwa kutokana na siku ya leo. Nendeni mkatende haki, nendeni mkatafasiri vizuri sheria. Nyie ndio mmezisoma, si hatujasoma sheria. Kwa hiyo mtakapotafasiri vizuri sheria kwa maamuzi yenu, sisi washabiki au mimi mshabiki kama mimi nitaiheshimu na nitaheshimu kwa 99% endapo mtafuata sheria hizo 17. Naombeni msituharibie dabi, naombeni dabi yetu iendelee kukua, naombeni mchezeshe kwa haki, naombeni mfuate sheria 17 ambazo mmeenda kuzisomea. Kwa sababu waamuzi wengi wanakuaga zile sheria kuzitafasiri ndio wanashindwa, bali tu wanazijua kama sheria namba fulani haitaki hiki, sheria namba fulani haitaki hiki. Nyie ndio mnatakiwa mtafasiri zile sheria, sio sisi washabiki. Sisi tunaangalia ladha. Atakayefungwa afungwe kimpira kwa utaratibu, asifungwe kwa njia tofauti tofauti nyingine ambazo tutakuwa tunanungunika sisi kama washabiki. Kwa hiyo rai yangu kwa mwamuzi ambaye atasimama wakati haistahili kuwa na mawasiliano na waamuzi wenzake wa pembeni, awachukulie kama ni waamuzi pia ambao wamepangwa na chama cha mpira ambacho ni TFF na chama cha waamuzi ambacho kiko TFF. Ili chama cha waamuzi kipate sifa, lazima nyewe waamuzi wa leo mkavumilie mazingira ambayo yapo katika uwanja. Uhakikishe hii hapa ni yes, uhakikishe hii hapa ni no. Fanya maamuzi, sisi washabiki tutakuwa tumelizika. Kwa hiyo mtangazaji, mimi nishatoa rai kwa maamuzi, lakini pia nimpongeze tu Karia pia kwa kusimamia vizuri ligi ambayo imeanza msimu huu ikawa imechezwa katika njia ya haki. Kwa hiyo mimi niseme tu kitu kimoja, ya kwangu mtangazaji ndio hayo bwana.
Wa West TV,